Kitabu cha wiki, kurasa ya siku, tafakari kabla ya kutenda.
Ukitafakari jambo hili unaweza ukapata mshangao. Hivi umewahi kutafakari nguvu ya upepo, hasa upepo wa kimbunga au upepo mkubwa sana? Upepo una uwezo wa kuangusha nyumba, lakini upepo unang'oa miti mikubwa, miti yenye matawi. Vimewahi kutokea vimbunga vingi sana ambavyo vimewahi kuacha majanga makubwa katika mataifa, hata mikoa au sehemu mbalimbali. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikinistaajabisha ni pale ambapo mti mwembamba mdogo, mti ambao haujawa na kimo kirefu au kimo kikubwa, mti huo hauwezi kudhuriwa na upepo huo. Unaweza kuona miti mikubwa inaangushwa, unaweza kuona nyumba zinaangushwa, lakini mti huo unabaki ukiwa salama. Upepo unapovuma sana na nguvu na jitihada zote hizo za uharibifu zikiendelea, ule mti huinamishwa na upepo. Manake unalala, pengine unaweza ukalala mpaka chini kabisa, na baadaye ule upepo utavuma na utaacha madhara yale madhara ambayo yamefanyika, lakini baadaye ule mti mdogo, mti mwembamba, utauona unainuka taratibu na hatimaye unarudi kwenye hali yake. Wakati huu mti mkubwa na nyumba na baadhi ya vitu vingine vyote vimeharibiwa. Nikatambua na kujifunza katika mifumo ya maisha ya wanadamu kwamba kumbe upepo kama upepo, yani madhara yanapokuja, juhudi au mapambano makali yanapokuja, mtu ambaye anakuwa mdogo, mtu ambaye anajishusha, yani mtu ambaye anajinyenyekeza. Ukweli ni kwamba kujinyenyekeza kuna gharama, maana pengine kuna watu wanakudhihaki au kudhalauliwa, lakini kujishusha, kujinyenyekeza kuna kuweka wewe kuwa salama. Watu wengi wanaokuwa katika maeneo na kujionyesha kwamba wao hawawezi kushuka au kubadilika, maana wako watu wenye tabia ya kuto kushuka, yeye hawezi kushuka. Utaona ugomvi unainuka ndani ya familia na madhara makubwa yanatokea katika familia. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huu upepo wa ugomvi ulipokuja umekuta kuna miti mikubwa, wote ni wakubwa. Kwa hiyo hakuna aliyeweza kuupisha upepo kwa kuinama, kufanya kuwa mdogo na mwembamba, akainama. Hivi unafahamu kuna wanawake ambao Mungu amewajalia pale upepo huo unapovuma anakuwa mdogo na mwembamba, anainama. Anapoinama, ule upepo wa maneno, upepo wa hasira ya ugomvi unapita kwa sababu hajashindana nao. Na unaweza kugundua kwamba ile miti mikubwa inapolaluliwa na kuangushwa chini ni kwa sababu inajaribu kushindana na huo upepo. Wakati upepo unavuma, yenyewe haina uwezo wa kuinama kwa sababu ni mikubwa, haiwezi kuinama. Yenyewe inabaki imesimama na kushindana nao. Utaona matawi yanapepea na nguvu, lakini kwa sababu upepo una nguvu, ule mti unaangushwa chini au matawi yanalaluliwa, yanang'oka, yanasambaratishwa, yanakwenda huko. Lakini ule mti mdogo, kazi yake wenyewe, upepo unapovuma haiwezi kushindana nao. Ule mti unainama. Unapoinama utavuma upepo na hatimaye upepo utatulia na ule mti utarudi kwenye nafasi yake. Ni sehemu ya maisha ya watu wawili au katika ajira ya watu kadha wa kadha. Pale ambapo tatizo linatokea kama upepo, na wewe unabaki au watu hao wanabaki wamesimama kushindana na ule upepo.
Upepo ni tatizo. Tatizo linaweza kumvamia mtu ndani yake, unaweza kumfanya mtu akabadilika, akawa na jazba, akawa na hasira ya kutafuta ugomvi, akawa na hasira ya kutafuta sababu ya kutenda jambo baya katika familia au katika kazi au katika maisha. Sasa anaweza kufanikiwa kwa sababu anaikuta miti, yani kuna watu, yani ni mti mkubwa, yani kuna mtu anasema mimi ni mkubwa, mimi siwezi kujishusha, mimi siwezi, sikubaliani na hicho kitu. Lakini yule ambaye anaweza kujishusha akafanana na ule mti mdogo mwembamba, atainama mpaka chini, mpaka ardhini, yuko tayari kwa lolote. Kwa hiyo ule upepo wa hasira ya ugomvi, upepo wa hasira ya madhara makubwa ambao umepita kwenye ufahamu wa mtu au watu fulani, unashindwa kufanikiwa kuleta madhara kwa huu mti mwembamba. Kwa nini? Kwa sababu mti mwembamba umeinama mpaka chini, kwa hiyo hautavunjika. Baadaye upepo utaisha tu, alafu ule mti utasimama, ule mti utasimama. Wakati mwingine ni lazima ugundue kwamba hapa kuna upepo umevuma, na upepo unapovuma ujue kwamba kinachoweza kukusaidia wewe ni kuwa mdogo na mwembamba kama mti huo unavyotolea mfano. Uiname, upepo utapita. Yanaweza kupita maneno, inaweza kupita kashfa, inaweza kupita matusi ya kila namna, lakini we kuwa mdogo kwa sababu we ndo mti. Hebu jaribu kuangalia kwamba wakati upepo unavuma lazima uangalie kwamba kati ya upepo na mti mwembamba ni nani, au mti mkubwa ni nani? Maana lazima uelewe vitu vitatu. Hapa nimetoa mfano, kuna mti mwembamba na kuna mti mkubwa ambao hauwezi kuinama na kuna upepo. Kwa hiyo lazima uelewe upepo ni nguvu au kusudi ambalo linataka kutokea, lakini kusudi hili linapitia kwa mtu. Na huyu mtu ndiye amejaa hasira, amejaa ghadhabu. Inawezekana huu upepo ni umechochewa, umetumwa. Kuna mtu ametuma maneno kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Kuna mtu ametuma neno kwenye ofisi yako, yani kazini kwako. Kuna vitu vinatengenezwa. Sasa ule upepo unapovuma, lazima uweze kuelewa kwamba mimi nastahili kuwa mti wa aina gani. Na kama utakuwa mti mkubwa, maana tegemea matawi kuvunjika vunjika. Ndio hapo labda unapigwa na mume wako au unatokea shida kwenye familia yako, unashangaa maisha yanaharibika, au unafukuzwa shule kwa sababu umekuwa mkubwa. Wakati fulani mwalimu anakuuliza au kuna jambo linatokea, unakosa majibu mazuri ya kusema kwa sababu unaonekana unatengeneza ukubwa. Ni asili fulani ya kiburi, yaani unakuwa mkubwa kwamba huwezi kuinama. Yakapita. Wakati mwingine ule ubishi, kile kiburi kinatengeneza mfarakano mkubwa na hatimaye uharibifu unatokea. Utaona unafukuzwa kazi, au utaona mtu anafukuzwa kazi kwa sababu kuna namna ameshindwa kuinama, amekuwa na majibu ambayo sio, amekuwa na kauli ambazo sio, amekuwa na lugha fulani ambazo sio, kwa hiyo imemfanya ashindwe kuinama. Lakini kuna mtu ambaye anaelewa kabisa kwamba huu ni upepo, ni upepo mkali unavuma. Kwa hiyo usalama wangu ni kuwa mti mwembamba na mdogo, na kitakachonifanya ni ule upepo kunifanya mimi niiname. Kwa kuinama kunafanya ule upepo utavuma na baadaye utaisha. Kwa utajikuta unaendelea tu na amani kwenye ndoa yako, au utajikuta unaendelea na amani kwenye ajira yako, au utajikuta unaendelea na amani kwenye masomo yako, utajikuta unaishi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ulitambua huu ni upepo na ukainama, upepo ukapita ukakuacha wewe salama. Lakini yule ambaye yeye alikuwa ni mkubwa, maana yake ulikuwa ni mti mkubwa, upepo ulipovuma haukumwacha, ulisababisha kufukuzwa kazi, ulisababisha ndoa kusambaratika, ulisababisha kufukuzwa shule na mengine mengi yanayofanana na hayo. Tafakari kabla ya kutenda. Naitwa Nico Caleb.